Nataka kusema hivi, mi kwanza nilikuwa pande hii ingine ambayo ametuangusha, alituahidi na akatuangusha kwa mambo mingi, lakini kwa mambo ingine bado nasimama na yeye. Nataka kusema hivi, huwezi omba ruhusa kukuja kukabiliana na ulevi, ati uende uombe ruhusa kwa parliament wakukubalie ukabiliane na ulevi. Hata chief mwenyewe ako na responsibility ya kukabiliana na pombe ama ulevi haramu. Huwezi omba ruhusa ukuje ukabiliana na bangi ama ukuje uombe ruhusa ukabiliana na pombe ya haramu. Kwa hivyo ile kitu hustler government wanajaribu kufanya, wanatayarisha vijana kuwa na nguvu ya kukuja kubeba mawe kupanda nayo kwa ghorofa. Kwani mnataka walevi waende wapande ghorofa aje na mawe? Wanajaribu kutayarisha vijana kwa sababu ujenzi inataka kuanza kazi. Na bila shaka hii serikali ya Ruto, swali tu unajiuliza ni ya kwamba mahasla wanaenda kukuwa na kazi. Je, wale magraduate ambayo wametoka shule watafanya kazi gani? Lakini kwa wale vijana pombe na kazi ambayo inataka kuanza ni kazi ya watu wa chini. Kwa hivyo hiyo naweza sema Mr. Gachagua, although unafanya kazi ya chief na bado inakufaa juu hata wewe pia ulikuwa DO. Kwa hivyo hiyo kazi bado inakufaa tu, kabiliana tu na hiyo pombe ya haramu. So Mr. Speaker, allow me to go further. Although ningeanza na hiyo maneno kwanza ndio niingie kwa mjadala. Nataka kusema hivi, tumesema ya kwamba Raila aende atulie kidogo ili Wakenya waone shida shida kidogo. Ama hiyo maneno tutamalizia kwa mjadala.